Unapotosha watu na unapotosha vyombo vya habari vitanukuu historia yako wakati jambo ni miezi miwili nyuma. Mmempa milioni 18 tena kwenye pre-contract hamjasaini naye. Yanga wanamchukua huyo. Unawapotosha watu, wewe kiongozi wa mpira bwana. Hizi picha ni 2 months back, sio za leo wala za jana. Hizo ni za miezi miwili nyuma. Hivi ninavyokuambia sasa hivi kuna Yanga. Wewe unakaa unatuma picha wenzio wanamalizana naye. Na nyinyi hamjamalizana na JKU. Kwa hiyo hiyo pre-contract yenu ni rahisi kuiterminate kwa sababu hiyo sio contract kamili na bado hamjamalizana naye. Kwa hiyo usiwapotoshe watu na hizo picha zako brother. Mimi siwezi kuwa msemaji wa Yanga, lakini nimekupa faida ili na wewe ujue, kwa sababu hili ulikuwa ulifahamu. Kabla ya kutuma hizi video ungenipigia, kaka, nina video za miezi miwili nyuma, unanishauri vipi? Ungeniambia, kwa sababu kaka, vita ya usajili ni kubwa. Sasa umejaa kichwa kichwa, sasa hazifutiki, dakika 7 zishapita na mitandao yote mpaka na Saleali zipo kote huko. Kaka ameingizwa choo cha kike leo. Next time brother, usitume tena video zako za miezi miwili nyuma. Wahuni watazihack kama walivyoihack hii. Wewe wakati unatuma video wenzio washamaliza. 18 usema uzuri wake mnarudishiwa, sio mbaya. Sasa uliteta kwenye jukwaa, kwa hiyo tusiseme umeleta wewe mwenyewe na mapicha na mavideo. Sasa sisi tunakwambia ukweli ulivyo, au ukweli huo umekukera kaka? Hiyo ni fact kwamba hiyo mbwembwe hizo za miezi miwili nyuma, sisi mpango wa usajili tunaujua muda mrefu. Kwa hiyo tunakusii tu, maliza kwanza, acha kuleta mbwembwe. Wenzio washakupiga bao, sisi hatuna haja nayo. Tungekuwa na haja nayo nyinyi mnajua tungefanyaje, lakini nakueleza maliza kwanza kabla ya kuleta mbwembwe. Wenzio tukiweka mbwembwe tunakuwa tushamaliza. Sasa unaleta mbwembwe kabla hujamaliza, washakupiga bao wenzio.